Wamiliki wa lebo.
Kumekuwa pia hakuna uaminifu sasa.
Yes, sasa hivi mimi nafikiri hao ambao wanamiliki lebo mikataba iwe mikali zaidi, mikataba iwe migumu zaidi, umeelewa?
Yaani Kuna vipengele viongezwe vinavyomkataza msanii kuzungumza chochote baada ya kuondoka kwenye hiyo lebo husika.
Kuna vipengele viongezwe. Ehe. Kuondoka kwenye, ehe. Nafikiri iko ni kitu kizuri kwa sababu yani mwisho wa siku itapelekea hata vijana wadogo wadogo ambao nao wanataka kushikwa mikono, wanataka kuwekwa kwenye lebo, mabosi waogope, kwa sababu kuogopa wanaweza hawa wakawafanya sasa wasipate nafasi, kwa sababu mabosi watawaza kwamba mwisho wa siku wakitoka hapa wanaenda kututangazia huko, eh?
Kabisa. Wanaenda kuongea ongea.
Kwa sababu sisi binadamu hatujakamilika, si ndio?
Kabisa.
Mimi kama mmiliki wa lebo nitakuwa na hasira siku, nitakwambia vitu vibaya, nitafanya vitu vibaya, umeelewa?
Kabisa.
Sasa vile vitu eti mimi mkataba ukisha katika na nini, unaenda huko unaanza kuniongelea vibaya.
Unaweza kwenda kutoa siri. Ah, mimi wale walikuwa nilipie nyumba, mimi wale walikuwa nifanyi. Mbona kwenye mkataba kama kubali, mbona hukupeleka mahakamani ule mkataba wako ambao uliandikiwa vitu vya kufanya, alafu leo hii hawakuwa nakupa kwa sababu unataka kutoka ndo unatuambia.
Yes.
Mbona ukwenda mahakamani kwa sababu mkataba si upo?
Na kama wewe msanii uko kwenye lebo sasa hivi na unafanywa vibaya, ongea sasa hivi. Ongea kwenye media, si ndio?
Usiogope.
Usiogope, ongea.
Fanya kabla bado ni mapema.
Lakini ukiongea umetoka kwenye lebo alafu unakuja unaongea, sisi tunakuona snitch.
Yaani sio tunakuona, yani wewe unakuwa ni snitch.
Ni snitch yani.
Alafu pili unakuwa tayari unaiharibu brand ya hiyo lebo ambayo wewe pengine imekufanya uwe mtu fulani sasa hivi.
Yes. Kwa hiyo wamiliki pia inabidi waongeze kwenye mkataba, kuna kipengele hapa lazima wakiongeze kwamba hata kama ikitokea mkataba umevunjika, mkataba ume nini vyovyote vile, lakini huruhusiwi kuongea kitu chochote as long as tumemalizana vizuri, si ndio?
Yes. Yeah. Hata kama tumemalizana vibaya,
Kama marufuku kuongea kasoro zozote
hata faida zozote ukishatoka
za lebo, huruhusiwi. Wanasemaga ukitaka kujua utamu wa ngoma ingia mwenyewe ucheze.
ucheza. Kasa ngoma ikiisha unataka kucheza nini hapo?
Kwa hiyo unataka kucheza, kwa maana kwamba mtu yoyote yule ambaye anataka kuingia kwenye lebo haina haja kumwambia pale sio hakuna kula, hakuna, mwache mwenyewe aingie kwenye lebo acheze mwenyewe aone kitu ambacho kipo mle kwenye lebo.
Ehe.
Hii itasaidia hata mabosi ambao wanamiliki lebo kuwa na moyo zaidi wa kuwasaidia.
Na kuwa na security pia.
Ehe, lakini hili swala msanii unatoka hata kama unakuwa umechanganyikiwa ujue, lakini haina sababu ya wewe kutoka na kuanza kuongea vitu ambavyo sijui ulikuwa unafanya. Kwanza si hatuamini.
Hatuamini kwa sababu hatukuwepo.
Hatuamini, hatukuwepo. Alafu kitu kingine, kwa nini usiseme mara ya kwanza wakati mle mle upo?
Hatukuwepo. Ehe.
Media ina nguvu kubwa sana. Social media zina nguvu kubwa sana.
Mno.
Wewe ukijifungia chumbani ukasema jamani, mimi bosi wangu amenifanyia hiki na hiki na hiki na hiki, nani meneja yangu amenifanyia hiki na hiki na hiki, kitaonekana, si ndio?
Kabisa.
Na ushahidi huo hapa. Lakini unasubiri utoke ndio uanze kubwabwaja, uanze kuongea. Kwa hiyo mabosi inabidi waongeze kipengele hiki.
Na hicho kipengele kikiongezwa kisiwe tu kinamzuia, kiwe na faini. Na faini yenyewe sio hela ndogo, yaani mabilioni ya pesa.
Yes. Sio hela ndogo. Ndio.
Mtu akijua sasa hapa nitapelekwa mahakamani, alafu bado kule mahakamani hapa kuna kifungo ama kulipa hii ama vyote kwa pamoja.
Fine. Yes.
Mtu hawezi kuongea.
Hawezi kuongea.
Na akipatikana mmoja akafanyiwa hivyo atakuwa ameshika adabu.
Inabidi hizi lebo wachukue yani wafanye mfano wa mtu mmoja, si ndio?
Kabisa.
Sisi hatutaki kujua mabaya ya Nandy. Sisi hatutaki kujua mabaya ya Diamond.
Ehe.
Sisi hatutaki kujua mabaya ya Harmonize. Hatutaki kujua mabaya ya Alikiba.
Ya Rayvanny ama Alikiba tutaki.
Umesikia? Wewe kama kuna mabaya amekufanyia, yani wewe kaa nayo, hatutaki kuyajua.
Uliyavumilia wakati uko pale.
Kwa nini utoke ndio uje kuongea?
Kwa nini uje useme sasa hivi wakati ushatoka?
Ushatoka tayari.
Yaani sana mtoto alikuwa tumboni, umevumilia kukaa huko ndani, umetoka, unaanza kutusimulia ya ndani. Oh.